Serikali ingetaka kuimarisha usalama barabarani kwa sababu tumepoteza watu wengi kwa ajali, na although hatujui nini ilitokea na nini inatokeanga saa zingine, lakini mambo ya barabara, kuna shida ya spidi, kuna shida ya magari ambayo ni mabovu mabovu, mengine ambayo hayajafanyiwa service, na ndiposa tumesema ya kwamba kama tungepunguza ule mwendo wa kasi katika barabara, ajali nyingi haziwezi tokea, kwa sababu if you are not speeding, you are able to control the vehicle as a driver in case of something unusual happening. But if you are on high speed, the chances of controlling that vehicle are a minimum. And that's why we have introduced speed cameras in our highways. Last month, we rolled out a program of placing speed cameras on all the highways of our country. Na tukasema vile vile kama utaongeza spidi kuliko vile sheria imesema, hakuna maneno sasa ya traffic police kukusimamisha pale. Kamera inashika wewe, fine inaingia kwa simu yako. Usipolipa fine kwa hiyo simu yako, ile gari yako inafungiwa. We make sure that that vehicle cannot operate and you cannot do anything with that vehicle. And the driver will also be penalized instantly. If you are a repeat offender, you can even lose your license. And all that to be done digitally, electronically. Kwa sababu saa zingine kumekuwa na matatizo when there is human contact because of corruption and other things. Lakini kwa bahati mbaya koti imesimamisha huyo program.